Wafanyabiashara wengi mjini Machakos waliamua kufunga biashara zao kwa hofu ya kuathiriwa na maandamano. Katika kituo cha mabasi mjini Machakos, shughuli zilikuwa chache huku magari ya abiria yakiamua kubebea wateja wao nje ya kituo cha mabasi.
Hii maandamano imetuudhi sana, imetuharibia kazi sana kwa barabara. Juu hapo kupanda hivi hakuna kazi, watu wamefunga maduka huko chini, hakuna mwenye anatembea kwa barabara.
Sisi tumeshangaa kabisa, tunaona tunaoga mingi ya maandamano.
Wafanyabiashara katika kituo hicho cha mabasi wakiwataka vinara wa Azimio na wale wa serikali kufanya mazungumzo ya kumaliza uhasama.
Tunaumia sana kwa sababu kukiwa maandamano hakuna kitu kinaendelea. Kama ni maduka tumefunga, kama ni biashara yote imesimama. Kwa hiyo mimi kama mkazi wa Machakos, kwa maoni yangu ni hao wawili, Bwana Excellence Hon William Ruto na Bwana Raila, wakae chini waelewane.
Vilevile waendeshaji bodaboda hawajasazwa na makali ya maandamano, wakilalamikia kuathirika pakubwa kwa pakubwa.
Tuko pabaya kwa sababu sasa watu kama hawajafungua mabiashara, sisi hatuko kazi tena, kwa sababu pia na wao hawafanyi kazi ipasavyo. Lakini tunatarajia kwamba labda kutakuwa na suluhu ya hili jambo ambalo linaendelea la siasa Kenya. Hizi siku 3 ni siku nyingi sana hakika, kwa sababu wale watu wa chini wanaoitwa hustler ndio wanaumia, kwa sababu sisi tunategemea kipato cha kila siku.
Anthony Muthiani, Undugu TV.